Barani Afrika manake CAF, kwa sababu unaona tumecheza kwa jitihada kubwa sana. First half tulikuwa makini sana tactically, umeona tumeingia kwa spidi kubwa ya kutafuta kusawazisha ushindi na very good enough. Umeona ndani ya dakika 20 tukapata goli moja ambalo Joshua Bude Mutale, wow, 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 what a player, what a moment, what a lucky player we have. Joshua Bude Mutale akai unlock pattern ya eneo la ulinzi la RS Berkane, tukaweza kuscore bonge moja la goli, goli ambalo lilikuwa ni muhimu kwetu sisi, goli ambalo limeamsha morali na ari za wachezaji kupambana na kuona kwamba wow, it is possible, kumbe inawezekana kuwafunga, kurejesha bao mbili na kuongeza goli lingine. RS Berkane waliingia kwenye mfumo wa Mwalimu Fadlu Davids. Tumecheza mpira kwenye open play. Most of time mpira ulikuwa kwenye miguu yetu. Tumewatawala kila eneo. Umeona nyinyi hapa kabla ya mechi, baada ya mechi ya kwanza kule Morocco, watu walimuimba Mamadou Lamine Lamine Kamara, mliona Kamara aliimbwa sana na maadui zetu wakaanza kusema kwa timu hii ya Kamara hatutoki salama.
Maadui zenu.
Yanga Afrika. Lakini ndio, lakini kuuliza swali, Mamadou Kamara jana mmemuona?
Yanga ndo maadui zenu. Uwanjani alikuwepo.
Mmemuona uwanjani? Mmemsikia mara ngapi akitajwa? Mamadou Kamara jana amewekwa mfukoni kama simu ya kitochi.
Kwa hiyo kwa mfukoni
Kama simu ya kitochi. Mamadou Kamara. Angalia Yusufu Kagoma, intact, typical defensive midfielder. Namna ambavyo aliweza kumprotect na kumzuia Mamadou Kamara. Very fantastic. Alikuwa hana pa kwenda. First half amepiga pasi ambazo ni accurate pass tatu tu. Alikuwa na asilimia 7.4 ya performance out of 100 first half. Mamadou Lamine Kamara. Pasi alizopoteza, amepoteza pasi 74. Amenyang'anywa mpira, manake amefanywa interception and ball blocks zaidi ya 35 na Yusufu Ali Kagoma, kiungo bora kabisa ambaye hajawahi kutokea hivi karibuni hapa Tanzania. Huyo ndio Yusufu Kagoma. Amempoteza kabisa Kamara. Waarabu wakakaa wakachungulia, shida iko wapi? Mzizi wa fitina uko wapi? Wa referee katolee Lamine Kamara, katolee Yusufu Kagoma.
Kagoma.
Wakatengeneza zengwe, maelekezo, mpango mkakati, wakampa nyekundu ya mchongo Yusufu Ali Kagoma.
Ile nyekundu ni ya mchongo dokta.
Ni aibu kubwa sana kwa shirikisho la soka Afrika CAF kwa mpira wa jana ambao tumeona. Ule mpira umenajisi soka la Afrika. Soka la Afrika lina safari ndefu sana ya kupiga hatua. Yusufu Kagoma amechukua mpira miguuni mwa opponent. Referee bila aibu, bila haya, akaamua kutoa yellow card, second card ya njano kwa ajili ya Yusufu Kagoma na akaweza kupata red card. Hata kama Yusufu Kagoma alikuwa amefanya kosa, referee ambacho takiwa kufanya angemuonya kwamba Yusufu Kagoma, una kadi ya njano, nimemalizana na wewe,
Au labda aliangalia walikuwa wanaenda kushambulia wawili kwa watatu.
ili Yusufu Kagoma acheze kwa tahadhari kama hajampa nyekundu. Unanielewa vizuri?
Na kuelewa dokta.
Referee hakufanya hicho kama alichokifanya kwa ile goalkeeper wao, kama alichokifanya kwa Yasin Mustafa.
Nurdin.
Alimpa njano mara ya pili akamfuata, nimemaliza, nitakupa nyekundu ufuata. Ndio anatakiwa kufanya hivyo referee, lakini kwa Yusuf Kagoma hakufanya hivyo.
Kwa hiyo dokta,
Alikuwa na maelekezo kutoka juu.
kwa hiyo ile tukio la Yusuf Kagoma ni sahihi kwamba alifanya faulo.
Sio faulo.
Sasa umesema
Nimesema what if kama angekuwa amefanya faulo kweli.
hebu lichambue tukio.
Tukio la Yusuf Kagoma amechukua mpira miguuni mwa adui, kafanya tunasema ni clear interception, unaelewa? Akaingiza kwenye himaya yake. Umeelewa vizuri? Mpira upo kwenye himaya yake. Hapakuwa na any contactness ambayo amefanya between Yusuf Ali Kagoma na yule opponent. Unaelewa? Ndicho alichokifanya Yusuf Kagoma. Unaelewa? Referee aligusa mpira na ukitaka kujua kama ile kadi ni ya mchongo, waonesha mpira wenyewe.
Kwa hiyo Kagoma aligusa mpira. Mwili wa mtu.
Replay ilikuwa ni mara moja tu.
Azam.
Kafu, nazungumzia Kafu. Azam anachukua kwa Kafu mara moja tu.
Sawa, Kafu alirudia mara moja.
Baada ya kuonekana it was a clear interception.
Hiyo maana yake nini? Maana yake nini?
Maana yake wanaficha ushahidi wa waziwazi ambao ulikuwepo wa tukio la Yusuf Kagoma, ambalo tukio lile limewavunja moyo wachezaji, morali yao ikawa down baada ya tukio. Lakini baada ya kupewa kadi timu ikawa bado ina moto ule ule, tukawapelekea pumzi ya moto. Refa akaona hawa jamaa mechi hii wanashinda hawa. Tumepata set piece. It was almost about 35 meter from the goal. Mita 35 imepigwa mpira na Jean Charles Ahoua. Steven Desse Mukwala akafunga. It was a clear goal. Everybody, kila mmoja ameona. Dunia imeona, Afrika imeona, ni clear goal.
Sawa, goli.
Nazuri, refari wa mchongo akaamua kusikilizia, bwana sikilizia, wakubwa wanaambiaje? Dakika 10 amekaa sikiliza wakubwa wamwambiaje? Watu wewe sikiliza, hilo sio goli. Unaelewa? Refari akakataa goli halali. Waliotoa ushindi jana kwa Berkane ni ile safu ya pale juu. Huo ndio ukweli, kubalini kataa.
Lakini dokta, unaona kabisa kwamba hata nyinyi mlipokwenda South Africa kuna baadhi ya matukio kwenye mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch VAR iliwasaidia.
Hapana, usitaki kubalance story. Simba jana ilikuwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa Simba ambayo kaonewa. Kwa hiyo usitaki kubalance story. Simba hajabebwa kimataifa ila ameonewa jana. Ni sawa na mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi niende nikachinjwa pale mahakama kuu mbele ya hakimu, mbele ya jaji, alafu mtuhumiwa achiwe huru. Ndio kilichofanyika jana. Sisi Simba tuko next level. Level yetu ni kubwa. Jana baada ya mechi nimeongea na Mamadou Lamine Kamara, nimeongea naye akaniambia, my brother,
Yule kiungo wa Berkane.
yes, ameniambia doctor, don't mind. Don't, yes, akaniambia, don't mind.
Ulikuwa unaongea naye?
You have a very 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 good team. You have the best team. Na nukuu, you have the best. Madu, maneno ya Mamadou Lamine ya Kamara, mtafuteni. Akaniambia, this team I see far. The next season you are going to be African Championship. Haya ni maneno ya Mamadou Lamine Kamara, sio mimi.
Sawa dokta, mmerudi mjini sasa, kwa maana kwamba tumetoka visiwani Zanzibar tumerudi Dar es Salaam. Mna kipi ambacho sasa mnaweza mkawatambia Yanga kama ulivyosema mwanzo? Si ndio watani zenu?
Kuwatambia nini?
Kuwatambia kwamba kwa sababu kilichokuwa kinatarajiwa ni kwamba mtauchukua ubingwa. Sasa wao ubingwa hamjabeba, maana yake wataona hakuna mnachowatisha.
Na wanaona kama mmelevel aggregate kwamba wote mmefika fainali.
Nisikilize. Sisi Yanga, cha kuwatambia Yanga kipo.
Kwamba hata medali na wao wanazo. Kipi?
Simba Sports Club kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 61 ndio timu ambayo imeweka rekodi kucheza fainali mara mbili mashindano ya kafu. Kama kuna timu nyingine hiyo itaje.
Hebu elewesha vizuri.
Simba Sports Club, nisikilize mwandishi. Simba Sports Club ndio timu pekee imetengeneza rekodi kubwa, the best record forever kwa vilabu vya Tanzania kucheza mashindano ya kafu mara mbili ya fainali. Simba ya kwanza mwaka 1993, ya pili jana wao walikuwepo.
Ya kwanza.
Narudia tena rekodi nyingine hiyo ya kwanza. Rekodi ya pili, Simba Sports Club ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imetengeneza rekodi ya kucheza fainali ya kafu kombe likiwa uwanjani. Uongo?
Sawa bwana dokta, dokta sawa, mwamuzi.
Na mimi nimeliona.
Sawa.
Wewe fainali ya kafu ya Yanga kombe uliona uwanjani?
Dokta mwaka 93.
Ajibu swali. Fainali ya kafu ya Yanga juzi kombe uliona uwanjani?
Au silichezwa ugenini fainali.
2000.
Ya hapa.
Hapa alikuwepo.
Sasa hizo ndo rekodi.
Kwamba mmelileta nchini.
Hizo ndo rekodi. Unaona zuri? Kwa Yanga mazuri yote ya nchi hii, wa kwanza Simba. Mwaka 1965 baada ya miaka 4 ya uhuru wa Tanzania bara, ligi hii ya soka Tanzania bara ilianzishwa. Unaona zuri? Taifa Cup. Bingwa wa kwanza wa taifa hili alikuwa Simba Sports Club mwaka 1966. Timu ya kwanza kuvaa viatu Simba, timu ya kwanza kuvaa jezi Simba, timu ya kwanza kusafiri na ndege Simba, timu ya kwanza kuvaa nguo Simba.
Wao walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana tulikuwa gongo wazi. Waulizeni jikiaje mazuri la mpira nchi kaanzisha Simba.
Sawa dokta, mpe.
Hata kombe la Afrika hapa Tanzania timu ya kwanza kuchukua itakuwa Simba Sports Club.
Sawa. Dokta, mwamuzi wa fainali ya mwisho ya jana Dahame Beida ni miongoni mwa waamuzi watano ambao kutoka Afrika, waamuzi watano tunadhani unafahamu, ambao wameteuliwa na FIFA kwenda kuchezesha kombe la klabu bingwa la dunia. Maana yake mpe maua yake, yapi ambayo yalikufurahisha jana kwenye mchezo wa jana wa fainali?
Refa wa jana hana sifa hata kuchezesha Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
Alichezesha fainali ya AFCON yule.
Nakwambia hana sifa hata kuchezesha mashindano ya Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
Lakini Afrika wamechukuliwa watano, yeye akiwemo.
Yanapendekezwa na bosi wake. Mabosi ndio huwa wanapendekeza. Mabosi ndio huwa wanapendekeza. Refari wa jana amefanya maamuzi mengi ya hovyo ambayo yamemuondoa kwenye hadhi ya kuwa refari bora duniani na Afrika. Huo ndio kweli.
Dokta, kila la heri.
Shukrani sana.